Dar es Salaam Young Africa wao hawana, sio tatizo, lakini bado una watu ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi. Kuna CEO pale lakini bado pia kuna kamati nadhani ipo pale ya wale ambao wanaodili na kuweza kushauriana, kamati tendaji pia. Kwa unafahamu kabisa usajili wa Yanga unafanywa na watu fulani, sio mtu mmoja. Kama ni mtu mmoja basi moja kwa moja anajulikana, sababu hata kabla hajawa rais ni yeye alikuwa anafanya sajili hizi. Alishafuata wachezaji Kongo wakati anaitengeneza timu, akaambiwa kwamba anakuja kutengeneza bendi.
Bwana.
Au nimetunga mimi maneno Saidi? Eti coach, nimetunga mimi coach.
Ila Festo hapo ujue uweka wazi. Ujue ukisema yeye ndo anasajili unakuwa yani kama vile unamfanya anaingilia majukumu ya watu. Nadhani huwa kuna ripoti.
Majukumu ya nani kocha bana ingilia?
Huwa kuna ripoti ya benchi la ufundi. Hata mwalimu akiwa ameondoka yani kuna ripoti pale anakuwa ameacha ya timu yake.
Lakini sio lazima ifuatwe ripoti ya mwalimu coach.
Sasa ukisema sio lazima ifuatwe, kwa maana hiyo labda anaosajili Yanga huwa haifuati ripoti ya benchi la ufundi.
Sio
Kwa vyovyote kuna ripoti inatoka ya benchi la ufundi, yeye ndo anapita sasa mule mule yani. Ye kazi yake sasa anaumiza kichwa akamchukua mchezaji gani amlete pale. Sio kwamba labda anakurupuka tu kwenda kuchukua mchezaji pasipo kuangalia yani ripoti ya benchi la ufundi
Aha. Sawa. Sawa coach.
Hivi
inasemaje.
Coach
msimu uliopita walipata ripoti, alichukua ripoti ya nani eh? Ya
ya nani kocha na Mirudi.
la Mirodi eh?
Kwa hiyo kocha ndo hii.
Kwa ndo hii ya kuingia msimu huu ndo ilikuwa ripoti ya Mirodi, alafu Fozi ndo akaletea.
Ndo wachezaji hawa. Kwa hiyo Folz ndo akaletewa hiyo, ndo wachezaji hawa. Mi siamini kwamba kila ripoti ya mwalimu anayeondoka, kwa sababu mwalimu anayekuja lazima atapewa. Na yeye ndio ataangalia kweli kuna uhitaji huu na kwangu mimi nahitaji nini. Kutoa ripoti kwa mwalimu ni kile ambacho ulichokifanyia kazi na sehemu gani umeona kwamba kuna hitaji kuboreshwa, ni mawazo yako. Utatoa hapo ripoti yako hiyo na itapitiwa, watu wataangalia, lakini sio lazima ifuatwe. Ndio maana kila mwalimu tunasema akija tunajiuliza wachezaji hawa kasajili nani? Kasajili yeye huyu, wanaendana na hiyo filosofi yake, si ndio? Kwa hiyo Saidi, kwa Faridi alichokiongea na kazia kwa Faridi kabla kuja sehemu nyingine huko, kwamba kwenye klabu ya Yanga usajili anafanya nani?
Si anafahamika.
Mimi nimenyosha hapa, sijayumba. Kocha ananiambia
Si anafanya engineer kupitia ripoti ya kocha?
Anafahamika.
kocha gani?
Si kocha wa klabu?
Kocha wa klabu. Kwa hiyo Folz ndo aliye suggest wachezaji walioletwa wale msimu uliopita.
Wako wapi?
Ni kocha Folz eh?
Wako wapi? Sio Fozi. Fozi sikakuta timu.
Ni nani?
Si Amdi.
Mirudi.
Si ndio?
Sio tumeuliza hapa.
Kwa wale Folz kasajiliwa wale kwa ajili ya ripoti ya Mirudi.
Inawezekana.
Okay.
Okay.
Namna hiyo sasa timu kuna nia hapo kusogea ama kupata wachezaji ambao
Kuendelea si
Kwa sababu nakumbuka ligi baada ya kuisha ripoti wamewasilisha ripoti kwa nani?
Hivi kocha kwa mfano of course kocha Ibenge. Ibenge kuna wachezaji ambao wamesajiliwa pale kwa ripoti ya mwalimu wala mbona
Ibenge kafika kabla ligi haijaisha. Kama unafahamu Ibenge.
kabla ligi, alafu na ulisikia kwamba alishapewa mchakato kabla hata ligi.
Kabla ligi haijaisha. Haijaisha.
Kumbuka Ibenge alisema huyo Faisal sitaki kusikia kaondoka.
Si ndio alipewa kwamba kabla ligi haijatamatika.
Katumia ripoti ya mwalimu Tausi, wachezaji waliosajiliwa Azam ni ripoti.
Kafika kabla ligi ya kutamatika, yaani kabla ligi kutamatika. Hoja yako ikoje hapo
Hivi ndo maana
yani
Festo?
tunaelewana hapa, ndo maana.
mko sehemu sawa. Yani wote mko mnaongea kitu kimoja. Ila tu labda ni
Mwalimu Tausi ripoti hajaacha.
Yaani Festo kiwalisia ikoje?
hujaelewa.
Hakuacha ripoti kwa sababu Ibenge kaikuta ligi inaendelea. Kwa hiyo ripoti yake yeye mwenyewe ndio baada ya kushuhudia kikosi kinavyoenda. Bwana ehe.
Lazima Tausi lakini aliacha ripoti.
Kuna mwalimu anayefundisha kuondoka ache
Huwezi kuondoka.
Huenda kaacha ripoti lakini yeye mwenyewe baada ya kuona okay nacheza hivi.
hata akitimuliwa, si ndio? Kwa maana hiyo kocha anamaanisha kwamba lazima utuambie tufanye nini. Sasa mwalimu mshamtimua tena, kuna haja awaachie, wakati sisi tumeona kabisa mambo hayaendi 1 2 3.
Kuna ulazima. Yaani Kuna ulazima.
Hivi kocha Ten Hag kaacha ripoti Manchester United baada ya kutimuliwa.
Labda za kila mwezi, lakini ukitimuliwa unapewa huko huko. Wewe unaenda zako.
Ndio nauliza hapa. Kocha kiondoka unaacha ripoti.
Yaani Festo mimi sijakuelewa kwanza. Yaani Festo, mimi nadhani ripoti baada ya msimu kumalizika, lakini sio ukifukuzwa.
Au msimu ukishamaliza. Naam. Msimu kutamatika. Ukiwa huko pale.
Yaani kwamba mfano msimu
Si ukimaliza msimu
Mwalimu Melody alikuwepo hadi kwenye parade.
Hadi
hadi kwenye ubingwa
hadi kwenye paredi.
kwenye parade alikuwepo.
alikuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo ripoti iliwasilishwa,
Sawa.
Aliachia.
Okay, kocha
lakini sio kama hivi Pantev aache ripoti. Haiwezekani. Ripoti gani anaacha?
hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Sawa.
Sasa kwani lakini
Hivi tumetokea unyamani?
tumetokea huko, lakini ndo kote huko.
Kwa wananchi.
Yaani kinachotokeaga huku ni sawa na huku huku tu. Yaani tofauti ni ndogo sana. Yaani huku labda wanaweza kusajili wengi, wanaweza kani kama waka labda wawili watatu. Lakini huku frontliner ambaye anakuwaga mbele kwenye usajili
Na huenda pia hata umesikia
Anajulikana.
msikopeshe.
Festo, na huenda Festo
Kwani Perez si aliahidi?
Perez yuko mbele na usajili.
Rais wa mimi mkinichagua nitamleta huyu.
Hebu tumse Saidi ana swali labda.
Simkwe pia hata huenda Pantev kwa sababu si amefutwa kazi wakati wanakwenda kwenye dirisha dogo la usajili. Huenda pia kuna ripoti yake bwana, dirisha dogo lakini hivi.
Mechi 5 tu mwalimu.